Umbea mpaka leo.
Umbea kutoka wapi?
Mtaani hujasikia maneno hapo?
Ah ah.
Ticha unafeli wapi mpaka leo unafeli wapi?
Sasa ndio unaambie.
Ticha unafeli wapi?
Wewe ndio unaambie sasa mimi nijue sasa unazungusha zungusha muda wenyewe umeshapita moja.
Basi tuache kuhusu Maisara.
Maisara mfano.
Kaenda mlimba.
Kaenda mlimba?
Kaenda mlimba ticha, yani mlimba mapema sana.
Dogo, unajua kuna muda mwingine unataka kunitindilisha. Kama kaenda mlimba mimi nanihusu nini?
Ticha, nachomaanisha sio kwenda mlimba unajua wewe mlimba kusafiri. Maisara na mimba.
Ili swala zito.
Zito?
Swala zito mtoto anakuja kunielekeza.
Hello.
Ananiambia mtoto huyu yule binti nilikusimulia siku ile habari zake unakumbuka?
Eh.
Maisara.
Maisara.
Kaenda mlimba.
Yaani sijakuelewa kwamba ameenda mjimba kufuata miwa au ndizi.
Sasa hivi Kiswahili vya ajabu. Yaani ana mimba.
Wewe.
Mtoto ana mimba.
Hala haula wamenichokoza. Maisara ana mimba.
Taratibu.
Sawa.
Ana mimba afu baya zaidi mimba kampa yule kijana.
Ya, jamani watu wana damu kali.
Mufti.
Mufti amejaza mimba Maisara.
Sasa mimi hili silivumilii mzee mwenzangu.
Hili sio peke yako. Yaani hili hapo tunakuwa kama wale shila wale tunashirikiana. Mnielewa, tunalifikisha kwa mkuu.
Na sasa na uthibitisho tuwe nao. Ila mimi naamini yule tayari.
Si tunasema
Yule mtoto hajawahi kuruka. Yule mtoto alioletea mama. Ah, mtoto namkubali.
Tunasema tunampima.
Twende.
Yaani kama ameshalopoka kweli ndio Maisara na ujauzito.
Twende.
Na Maisara hajui kukaza. Yaani Maisara kugawa.
Na mimi nakuthibitishia yule form 4 mtihani afanye.
Tukamweleza
Na mimba.
Kama kufungwa kafungwa, labda roho yangu italizika.
Sasa mama, uone ulikofikia ni mbali sana. Sasa yeye akikamatwa unafikiri mwanangu huyu akizaliwa atalelewa na nani?
Tokea kujaze mimba kusaidia nini?
Mama, ila vizuri mwanangu akizaliwa amuone baba yake akiwa mtaani hapa.
Mwanangu akizaliwa muone baba yake hata mitaani. Mateso nipate mimi. Nihangaike nikapike mipombe nikulishe wewe. Mwanangu sasa unanenepa na mimba yako safi. Leo unaniambia tena nimwache mzazi huyo anataka kuja sio mtoto, sio nini? Nikae naye mimi mitaani hapa, leo izidi kuniuma. Nasema hivi.
Mbona sikuelewi?
Inawezekana hata huo modo ikawa ni moja kati ya sababu nilizokupendea, lakini sio hicho tu. Mimi nakupenda na ndio maana nimekufuata. Upendo wangu kwako nashindwa hata jinsi gani nianze kuuelezea au nikueleze nini ambacho nimependa kwako, lakini amini nakupenda.
Sikiliza Mufti. Kifupi mimi siko tayari kuwa na wewe. Yaani hiyo mbona nilikuwa nafanya si modo si nini? Yaani sikia, wanaume wa saizi ni waongo. Alafu ni wadanganyifu. Yaani sipendi kudanganyika. Nahitaji nipate mwanaume mwenye msimamo katika maisha yangu. Sasa sijakuelewa wewe una nia gani na mimi kunichezea, kunioa? Maana hamuoi. Mkishapata mtu twende imetoka basi.
Nisikize tu. Mimi nakupenda. Habari ya mashamba ya mua sijui nini, alijakupenda shamba la mua. Mimi Mufti nimekupenda, ndio maana nimekuja kukuambia kwamba nakupenda. Na nakuahidi iwapo kama tutakubaliana tutaoana pia, usijali.
Ila mimi nataka kweli kuolewa, yaani wenzangu yaani ukiolewa wanawatamania mnanioa kweli.
Usijali.
Kweli.
Natimiza ndoto zako.
Forever, forever. Chumbani mchuzi wa pweza, mimi nakuweza na kiuno legeza legeza.
Maisara, nimekuita hapa, kuna taarifa ambazo nimezipata kwamba wewe inaonekana una ujauzito.
Be mwalimu.
Kweli si kweli?
Mwalimu, mimi sio mjamzito, mimi sina mimba.
Naomba uniweke wazi. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mwalimu lakini pia ni mzazi na ninafuatilia hatua zote za mwanafunzi iwe wa kike au wa kiume. Wewe ni mjamzito.
Mimi sina mwalimu.
Una mimba? Una mimba?
Mwalimu. Mwalimu, mimi nakwambia. Mimba kweli ninayo mwalimu.
Una mimba? Ya nani? Nani muhusika wa hiyo mimba? Naomba uniambie muhusika aliyekupa hiyo mimba ni nani?
Mwalimu, Mufti mwanafunzi mwenzangu.
Mufti ndio muhusika wa hiyo mimba. Sasa kupitia hicho ulichokifanya, ninakuandikia barua ya kukufukuza shule na mtihani unakaribia, wewe unasababisha kutokufanya mtihani, mazingira yako utaishi vipi? Na kufukuza shule na kuandikia barua kwamba nakuchukulia hatua kali dhidi yako wewe pamoja na familia yako, na huyo mwenzio Mufti aliyekupa mimba naye pia nataka nimkamate. Sasa sitaki nikuone.
Nani hapo sijafika kule kwa mheshimiwa pale kwa mkuu hapo. Wewe utamuelekeza, mwambie tu alikuagiza mtendaji umalize chombo. Kwa sababu shuleni hapo watoto wanaumia nyuki, mmifuga sana miwa humo mnaweka maneno mazinga ya nyuki, sawa. Ah, Maisara.
Leo mwalimu, shikamoo.
Marhaba, niambie.
Salama.
Salama. Vipi lakini michakato inasemaje?
Sawa.
Ah, safi. Sasa hapa bwana kuna kitu kinachoendelea huko shuleni. Na hizi taarifa zinaweza zikasambaa zikaja hadi majumbani. Sio kitu kizuri. Unajua siku zote kuna sehemu wanasemaga ponda kaponda tope ponda tope zitapondwaje. Unielewa kwamba saa hizi hamna mtu asiyekujua shuleni kama wewe una ujauzito. Cha kwanza hicho. Sasa basi hili swala likija kumfikia mkuu, maadamu akishajua kama wewe una ujauzito na utakuwa unaelekea kufanya mitihani Disemba, Disemba, Novemba, Novemba huko, alafu umekama una ujauzito, maisha una. Mimi nakueleza, mimi ndo mtu pekee ambaye ninaweza nikasolve, nikakusaidia hili swala nikalizima. Wala mkuu asikufukuze shule na watu wasijue kama wewe una ujauzito au ulikuwa una ujauzito.
Masharti gani hayo ambayo mimi ili nizime haya mambo yangu? Nielekeze hayo masharti yanayotaka kunipa wewe.
Mimi nachotaka wewe hapo unikubalie mimi tufanye hata mara moja.
Love me forever, forever. Chumbani mchuzi wa pweza, mimi nakuweza na kiuno legeza, legeza.